Tu ndugu yangu Saidi Mohamed Omari,
Naam.
kwa haraka haraka tu yaliyojiri duniani nitajitahidi kuzungumza kama yale nitaweza kuyakumbuka yote, lakini nitajitahidi nitakavyoweza nikukumbushe ndugu yangu,
Amina.
ili ufahamu ya kwamba dunia hii bado haijaacha kutushangaza na haitachoka kutushangaza na haitaacha kutushangaza, kwa sababu watu wameacha yale ambayo yamenyooka, wameamua kuyashika yale ambayo ya kwao wao wenyewe, na mwisho wa siku wamejikuta basi wameingia katika vurugu.
Ndiyo.
Lakini pia kulingana na historia ya mbalimbali za watu wanavyosema na ukifuatilia tunavyosoma, ukanda ule wa Mashariki ya Kati ni ukanda ambao umekuwa vitani kwa kipindi cha miaka mingi sana, hata kabla ya ujio wa vijana watu wa sasa hivi, tangu miaka ya zamani, enzi za kina Nebukadneza ukurudi nyuma kidogo, ukanda ule umekuwa ni ukanda ambao umekuwa na vurugu.
Ndiyo.
Lakini taarifa ambazo zilizopo ni kwamba ukanda ule pia ni ukanda ambao viumbe wengine tofauti na sisi binadamu, viumbe wengine basi waliwahi kuishi katika maeneo yale. Yaani ilikuwa ni maeneo ambayo yanatumiwa na viumbe wengine kutoka kwenye sayari zingine na ambao sio binadamu, na vita vingi sana vimepigwa katika maeneo yale na hao viumbe kabla binadamu hawajaanza wao kupasana wao kwa wao.
Ambao si binadamu.
Kwa wale viumbe walivyokaa pale wakapigana sana, wakamalizana sana, na mwisho wa siku wakaacha maadili katika maeneo yale, na maadili yale yakaendelea yakaingia katika viumbe binadamu, na mwisho wa siku uwanja umekuwa ni uwanja ambao kifupi umekuwa ni uwanja ambao ni wa kumwaga damu. Sasa ukweli huu sio watu wote wanaofahamu. Ukweli huu wanaofahamu watu wachache sana, kwamba ukiona sehemu kuna vita muda mrefu lazima ujiulize hii sehemu kuna nini?
Ni kweli? Ndiyo. Kuna nini, kulikoni?
Kuna nini hapa muda mrefu vita mbona vingi sana, kuna nini? Kwa lazima ujiulize maswali kama haya. Kwa hiyo ukanda huo wa Mashariki ya Kati, Lebanoni, nenda Syria, nenda Iraki, unaambiwa mpaka kuanzia Libya pia. Libya nenda hivi, panda shuka kule chini, maana unavyo kutoka Libya unavyoenda kule mbele unashuka chini au pandi juu.
Ndiyo.
Ila mtu ambaye yuko Libya, mtu ambaye yuko Misri anapokuja huku kwetu sisi na anakuwa anapanda juu, maana sisi tupo katika muinuko wa bonde la mto Naili.
Kule chini.
Sisi tuko juu, ndio maana mto Naili unamwaga maji yake kuelekea kule Misri, sababu kule unateremka. Lakini aliyeko kule Misri anapokuja huku kwetu Afrika Mashariki huku anakuwa anapanda juu.
Ehe.
Kwa hapa tuko juu.
Ehe. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi vita vya viumbe wamepigana sana. Mambo mengi unasikia kulikuwa na vita Sodoma na Gomora, lakini utafiti
Ni kweli.
wa kisayansi umeshindwa kuthibitisha. Mbona ushahidi hakuna? Hivi vita vilitokea wapi? Mbona ushahidi hakuna? Kwa unaweza kugundua kwamba ndugu yangu Saidi Omari, wale viumbe wa miaka ile walioishi hatujui ni viumbe gani, ni majini, hatujui ni malaika walioasi, hatujui ni viumbe viliishi pale vikapigana sana, na mwisho wa siku ule ushahidi ukapotea.
Naam.
Kwa unaona vitabu vimezungumza juu ya vita kadha wa kadha maeneo yale, lakini ushahidi wa kisayansi haupo,
Asante. Sasa hapo hapo tu kwanza.
utafiti haupo. Kwa hiyo sasa nini kuzungumza katika hayo?
Na
Lengo langu ni kwamba yale maadili, ndugu yangu mmoja mwalimu wa jadi Mwami Lokoko alisema wazi kabisa kwamba shetani hayupo, alishakufaga zamani sana, ila aliacha maadili yake. Na kwenye maadili, naposema maadili, unajua maadili sio kama ni kitu kizuri. Maadili ni kuna maadili mazuri, kuna maadili ambayo ni mabaya.
yanaweza kuwa mabaya. Mabaya.
Kwa hiyo sasa akaacha yale maadili katika maeneo. Sasa yale maeneo ambayo shetani aliacha maadili yake pale, ndio kumekuwa na vurumai, kumekuwa na vurugu.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa kuanzia tu hapo, naomba niende mbele sasa ndugu yangu Mudiso,
Naam.
unaniruhusu?
Mimi ninakuruhusu na niko makini sana, lakini pia nichangie hapa tulipotoka kidogo. Yaani hapo uliponigusisha kwamba hivyo vita vilipiganwa na hao viumbe, lakini kisayansi ushahidi huo haupo. Lakini kweli ushahidi haupo, lakini mimi nimekuja kuukuta katika Qur'ani tukufu ya Waislamu. Mwenyezi Mungu amesema, ninawapa mifano ya waliopita kabla yenu, ambaye niliwaangamiza kwa sababu ya kufanya uasi. Waliacha njia wakakengeuka, wakafanya mambo ya ovyo, lakini niliwashika mshiko mbaya na nikawaangamiza
Ya waliopita kabla yenu,
kabla yenu.
nimewapa mifano ya waliopita kabla yenu.
Kabla yetu hivyo vizazi yani vimefutwa. Yeye amesema vizazi vimefutwa. Kwa hiyo kwa ushahidi wa kisayansi hautapatikana kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio amewafuta kwa sababu ya kufanya maasi kuzidi. Kwa hiyo anafuta akaleta watu au viumbe wengine na watu wengine mpaka tumekuja kuwapo sisi.
Na sio tu kufuta, hata viumbe vyenyewe vya kipindi hicho pia vilikuwa vinafuta.
Ndiyo,
Kwa sababu vile viumbe havikuwa viumbe vya kawaida, walikuwa ni nusu watu nusu miungu.
ndiyo,
Walikuwa wana uwezo mkubwa kidogo tofauti na sisi wa sasa hivi ambao tuna uwezo wa kijinga sababu baada ya kuacha ukweli. Lakini viumbe vya kipindi kile vilikuwa ni viumbe ambavyo vina uwezo mkubwa sana, ambao kwa sasa hivi tungekuwa tunashangaa au pengine tungeviabudu.
ni kweli.
Ndio maana watu wa zamani waliofuata hapo waliabudu sana viumbe kabla ya ujio kabla hatujafunuliwa, hatujapata mwanga zaidi. Watu wa zamani waliabudu sana viumbe, sababu walivyokuja kuzaliwa watu wa sasa hivi walikuta zipo simulizi za kale ambazo zimekwisha pita maeneo yale. Kwa walivyokuwa wanapewa sifa na wasifu wa watu waliokaa maeneo yale, wao walichukulia kama wale watu ni miungu.
Hapana.
Ndio maana kwa mwanzo kabisa watu wa kwanza kabisa miaka ya nazungumza miaka 8,000 iliyopita, sawa eh?
Ndiyo, ndiyo.
Watu waliabudu sana viumbe wakiamini ndio Mwenyezi Mungu. Sasa umezungumza pointi ya msingi kwamba Mwenyezi Mungu alifuta, ndio maana hauwezi kupata nini? Hauwezi kupata ushahidi wa moja kwa moja. Mashariki ya Kati hapo
Naam.
bado mambo ni magumu. Bado mambo ni magumu. Wamekaa vikao sana Umoja wa Kimataifa kama wachawi, lakini bila mafanikio yote yale. Wamekaa vikao sana Ufaransa, Katari, na Misri pale Cairo, lakini bado hakuna mafanikio.
Naam.
Wamekaa vikao, na leo ninavyozungumza vikao vinaanzishwa tena leo vipya. Lengo kubwa ni kusitisha mapigano, lakini isipokuwa ni kwamba kila mtu anataka yeye masharti yake ndo yatimizwe. Sasa kama kila mtu anataka yeye ndo asikilizwe, unafikiri vita vinahitaji? Yani Hamas wanataka wao masharti yao yatekelezwe. Haya, Israeli anataka na yeye masharti yake pia yatekelezwe. Mwisho wa siku wanasahau ya kwamba wanaoteseka na kuangamia ni wakina mama na watoto. Na mpaka sasa hivi imefika 15,000, watoto 15,000 wameuawa.
Mwenyezi Mungu atusamehe sana.
15,000 na wakina mama ndani yamo umo umo. Ila mpaka sasa hivi taarifa ambazo zinatoka kutoka Wizara ya Afya ya Palestina wamekufa watu 32,000 na watu 75,000 hawa ni majeruhi. Lakini taarifa ambazo zipo kabisa, maana hizi ambazo zinatoka pia zinakuwa bado hazina uhakika, sababu bado pale utulivu ni hakuna. Wako watu chini ya vifusi, wako watu chini ya vifusi, wako watu karibia 7,000 hawa hawajulikani walipo.
Hakuna
Katika zile records zao watu 7,000 hawa hawajulikani walipo.
malifu.
Hawajulikani walipo watu 7,000 hawa Mashariki ya Kati. Watu 757,000 hawa wako hatarini kufa na njaa. Watu 1,100,000 hawa wamekimbia, wako mpakani kabisa mwa Misri huku. Hawa wanategemea misaada kutoka upande wa magharibi na maeneo mengine. Kwa hiyo ile ule ukanda wa Gaza ule umekuwa ni ukanda ambao una dhama, ambao una sana, ni ukanda ambao yani Israeli alichokifanya, amefunga mipaka yote, kafunga mipaka yote, kafunga mipaka yote yote. Hakuna kitu kinaruhusiwa pale tangu vita vianze. Nakumbuka ile sehemu ya Gaza wanaoishi pale ni watu ambao asilimia kubwa wanategemea msaada kutoka Umoja wa Kimataifa. Wale ni wakimbizi wa ndani wa Palestina. Kwa hiyo ndugu yangu, mwisho kwa hivyo tunavyozungumza, Israeli aitangaza operation nyingine mpya ya kuvamia mji wa kusini, mji wa Rafah, mji ambao una watu wengi, watu 1,500,000, ambao huko ndiko ambako wamejaa wakimbizi wengi kabisa, wengi ambao hawana makazi kuokoa maisha yao, kwa usalama wao, ambao tayari wana maumivu ya kupoteza ndugu zao, huko ndiko walikojaa.
Naam.
Sasa huko ndiko ambapo Israeli anasema wanataka kuvamia. Sasa ameshapiga karibia hospitali zote kubwa ya Nasser ile ameshapiga, Rafah hiyo ndio anapiga, hospitali kubwa ya Yunus ndio anapiga, shule karibia misikiti karibia 300 imeshasambaratishwa, mambo mengi sana yameharibiwa, kwamba mpaka sasa ikabidi Marekani yeye mwenyewe pia aombe Umoja wa Kimataifa upeleke msaada wa kibinadamu pale Gaza. Unapeleka msaada pale, mipaka imefungwa. Ikabidi sasa watumie ndege. Ndege kama zinatua hazitui, ndege zinadondosha vyakula. Katika kudondosha vyakula huko Unakuta vyakula vingine vinadondokea baharini, vingine vinadondokea sehemu ambayo ni mbali, watu wanakimbizana, wanauana, wanakanyagana. Watu karibia 300 wamekufa kwa sababu ya kukanyagana mpaka sasa, kwa sababu ya chakula cha kudondosha hewani.
Ina maana Mwanagasia hiyo inaturudisha tena habari iliyokatokea Somalia.
Chakula kinadondoshwa hewani bila utaratibu unaoeleweka, watu wanapambana, wanakanyagana, wanakufa.
Binadamu wanarushiwa chakula kama wanyama.
Kama wanyama ndugu yangu.
Tumesikia hapo.
Kama wanyama. Marekani alipeleka pale akaambiwa na acha, vingine vikadondokea baharini huko. Ni furu kuogelea, watu wengine wanafia huko huko. Maana ni vyakula vingine vinazama. Yaani imekuwa ni changamoto kwamba ndio, lakini huo msaada sio msaada, ule ni mauaji.
Sio msaada, sio msaada.
Sio, ni mauaji hayo.
Hapo ni kuongeza, yani kwamba nilichogundua mimi kwa haraka haraka, akili zangu hizi sio kubwa, ni ndogo, lakini kidogo ninang'amua. Sasa sijajua ninachong'amua ni hivyo. Ina maana pia wao wameenda kuongeza vita nyingine. Yaani hizi vita ni za aina nyingi sana. Kumbe kuna watu tunaona wanaenda kusaidia, waendi kusaidia bali wanaenda kuongeza vita, kwa sababu sehemu pana machafuko, sehemu hapana utaratibu. Wewe ukienda kutupa vita.